Karibu katika matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa Bukoba au Kagera katika uwanja wa Kaitaba. Kunako mechi kati ya Kagera Sugar pamoja na Yanga Da Africans. Na haya ni matangazo ya moja kwa moja kutoka huku Kagera ambapo leo tunaenda kushuhudia mechi kali kati ya Kagera pamoja na Yanga. Kama bado hujasubscribe channel hii ambayo inakuletea matangazo ya moja kwa moja kutoka Kagera, basi tafadhali tunaomba ubuguse maneno mekundu yanayosomeka subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele ili kupata notification pale tunapo drop habari zetu kupitia channel pendwa, channel namba 1 kabisa. Kama tunafahamu, leo ni mechi kati ya Kagera pamoja na Yanga. Mechi kali sana, mechi ambayo inatazamwa na watu wengi sana kwa sababu ni mechi muhimu kwa timu zote mbili ambazo leo zote zinaenda kurusha karata zao za kwanza katika mechi au katika ligi kuu Tanzania bara. Kumekuwa na mambo mengi sana yanayoendelea katika uwanja huu wa Kaitaba, ukiangalia kwamba tamaduni na vitu mbalimbali ambavyo vinafanywa na timu zetu kutoka hapa Tanzania. Kwa mechi hii Yanga wanakuwa hapo kwenye pressure kubwa sana kutokana na matokeo ambayo wameweza kuyapata watani zao Simba, ambao jana tumeona wamedraw, na matokeo ambayo timu zingine wameweza kuzipata, basi inaweza kuwa ni pressure kubwa sana kutokana na mashabiki kuhitaji matokeo makubwa kutoka katika klabu hiyo ya Yanga. Pia Kagera wako katika wakati mgumu sana kwa sababu wameweza kuuza wachezaji wengi sana, ukizungumzia kina Muhilu pamoja na wachezaji wengi sana ambao walikuwa kutegemeza katika kikosi, leo wanaweza wakakosa na wasiwepo katika mechi hiyo kwa sababu hawapo tena katika kikosi hicho. Pia wanaweza wakawa under pressure kwa sababu ni timu ambayo imekuwa ikisumbua sana vilabu viwili vya Simba pamoja na Yanga, imekuwa ikifanya vizuri katika mechi hizo, tukizungumzia kukamia mechi pamoja na kupambana kupata pointi kutoka katika klabu hizi kati ya Simba pamoja na Yanga. Katika wachezaji ambao watakosa mechi hii katika mechi hii ya Kagera pamoja na Yanga, na tukizungumzia wachezaji wa Yanga kwanza, mchezaji muhimu kabisa ambaye anakosekana katika mechi hii ya leo ni pamoja na Abubakari Mwamnyeto Nondo. Huu mchezaji ni beki wa wakati wa Young Africans ambaye atakosa mchezo huu wa leo kutokana na majeraha ambaye ameyapata katika mazoezi, majeraha ya kidole. Huyu alikuwa katika mechi ya watani wa jadi, lakini mechi hii atakosekana kwa sababu hizo na hatakuwepo uwanjani kama tulivyomuona. Tutamkosa tena Mukoko Tonombe ambaye yeye anatumikia adhabu yake ya kadi nyekundu. Kama tunavyofahamu kwamba ukipata kadi nyekundu basi utaenda mechi tatu nje. Na tunatarajia leo kutomuona Mukoko Tonombe ambaye watu wengi walikuwa wanatamani wamuone tena katika uwanja, lakini kwa bahati mbaya hataonekana katika uwanja wa Kaitaba. Kwa upande wa Kagera nadhani hakuna mchezaji ambaye ni majeruhi, wachezaji wote wapo, lakini wachezaji wapo katika hali nzuri na wachezaji wapo katika mazoezi mazuri kama tunavyoona hapo wameingia uwanjani, tumeona wamepiga mazoezi ya warm up na mazoezi yameendelea vizuri kabisa, hakuna mchezaji ambaye anaonekana kuwa na shida yoyote. Na kwa haraka haraka kabla ya kupoteza muda kabisa, niende nikakutajia kikosi ambacho kinaanza kwa siku hii ya leo, ambacho nitaanza na timu mwenyeji ambaye ni Kagera Sugar kutoka hapa Kaitaba. Kagera Sugar goalkeeper kama tunavyomzoea atakuwepo Chala. Namba 2 ni Dick Muhilu, namba 3 ni Omwenga. Kama tunafahamu Dick Muhilu ni mdogo kabisa na Yusuf Muhilu ambaye wote walikuwa Kagera, lakini hivi sasa Yusuf Muhilu yupo katika klabu ya Simba akikipiga katika klabu hiyo ya Simba, katika klabu yake mpya. Na kama tunafahamu Yusuf Muhilu alianzia Yanga akaja Kagera na hivi sasa hivi yupo katika klabu ya Simba. Namba 4 ni Kapama, namba 6 ni Dua, namba 7 ni Dunia, namba 8 ni Meshak, namba 9 ni Kibirige, namba 10 ni Mwaterema, namba 11 ni Kagawa. Na wote hawa ni wachezaji au first 11 ambayo inaanza kunako klabu hii ya Kagera Sugar. Ni klabu ambayo kiukweli imeimarika na klabu ambayo inafanya vizuri katika mechi zake zote ambazo wamekuwa wakishiriki katika ligi kuu Tanzania. Lakini kwa haraka haraka pia katika timu ambayo ni mpinzani wa Kagera Sugar leo ambaye ni Da Young Africans, timu ya wananchi. Golini kabisa kama tunavyofahamu ni Djigui Diarra.
Huyu ni goalkeeper ambaye ameonyesha umahiri mkubwa sana katika mechi ya dabi kati ya Simba pamoja na Yanga, ambapo aliweza kutoka na clean sheet moja na aliweza kuonyesha umahiri wake ambao aliweza kupiga pasi ya mwisho ambavyo pasi ilienda ikasababisha goli ambalo Yanga walilipata kupitia pasi ya mwisho wa Faridi Musa kwenda kwa Kalala Mayele ambaye ni mshambuliaji aliyopata goli katika siku hiyo ya dabi. Namba 2 ni Di Juma. Kama unafahamu uwezo wa Di Juma ni mkubwa na ameweza kuchukua namba hiyo kwa sababu ameonyesha vitu vikubwa sana katika mechi mbalimbali akiwepo AS Vita na timu mbalimbali ambazo ameweza kupitia. Namba 3 ni Kibwana Shomari. Kibwana Shomari kama tunamfahamu ni namba 2, lakini anatumika kama namba 3 kwa kipindi hiki kwa sababu namba 3 imeonekana kuwa na mianya mingi sana ambayo watu wengi wamekuwa wakipita, lakini kwa uwezo wake ameweza kutumika kama namba 3. Namba 4 ni Dickson Job. Kama kawaida tunamwona kazi anayopiga na mambo mengi ambayo anayafanya katika klabu hiyo ya Yanga. Namba 5 ni Abdalla Shahibu Ninja. Huyu ni Mzanzibari ambaye amefanya vizuri. Mara kadhaa alienda Ulaya na kurudi, lakini tunamwona bado amesalia katika klabu hii ya Yanga na leo amechukua nafasi ya Bakari Nondo Mwamnyeto. Namba 6 ni Aucho. Kama unafahamu Aucho alifanya vizuri katika mechi ambayo imepita na alicheza vizuri pamoja na wachezaji ambao walikuwa wanamzunguka na kiziba pengo la Mukoko Tonombe vizuri kabisa. Na amekuwa katika wakati mzuri sana kwa kipindi chote ambacho ameweza kuwepo. Namba 7 ni Bangala. Huyu Bangala bwana ni hatari tupu kama tulivyomwona katika mechi ya watani wa jadi au dabi ambayo ilikuwa ikihusisha Yanga pamoja na Simba. Namba 8 ni Fei Toto Faisal Salum. Namba 9 ni Yakuba. Namba 10 ni Mayele na namba 11 ni Jesus. Na hii ndio first 11 ambayo inaanza siku hii ya leo katika uwanja huu wa Kaitaba. Katika sabu ambayo katika klabu ya Yanga ni Ramazan Kabwili, Paul Godfrey, Zawadi Mauya, Kaseke, Faridi Musa, Yusuf Ambundo pamoja na Mtabokiza. Huyo mchezaji ambaye mara nyingi amekuwa akiingia sabu na akiingia sabu basi huwaga anafanya matokeo ambayo watu wengi wamekuwa wameyataraji sana. Nikukumbushe kwamba bado hujasubscribe channel hii uweze kusubscribe tafadhali, bonyeza maneno mekundu yanayosomeka subscribe, kisha bonyeza alama kengele ili kupata notification pale tunapodrop habari zetu kupitia channel yetu. Endelea kufuatilia channel yetu na uweze kuwa mwanachama, uweze kupata updates mbalimbali kupitia hii channel pendwa kabisa, channel namba 1 kwa habari. Asante.